Najua kila mmoja huwa anatamani sana kuingiza pesa kwenye crypto, kuingiza faida kwenye crypto, kuingiza chochote vile kupitia cryptocurrency kama unavyosikia wengine wanavyoingiza. Okay, samahani. Sio crypto hapa. Leo ni siku nyingine tofauti tena tupige story za masuala ya crypto. Naomba uwe nami leo nikupe njia tano za kuingiza dola 100 yako ya kwanza kwenye crypto. Yaani hizi njia unaweza kuingiza dola 100 yako ya kwanza kupitia crypto. Kaa na mimi hapa, usitoke. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Okay, kama nilivyosema kwamba leo tunaongelea kuhusu njia za kuingiza pesa kwenye crypto, na mimi nitakupa njia tano tu za kuingiza pesa, na nitaanza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni njia maarufu ambayo angalau watu wengi wanaijua, na kama hujui basi labda haujui chochote kuhusu crypto, lakini watu wengi wanaijua. Hii sio nyingine, hii ni kununua crypto na kutunza, tunaita buy and hold. Yani unanunua crypto unatunza, pale zinapopanda kutengeneza faida unauza. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza faida hapo. Unaweza kununua crypto yoyote vile unavyofanya research yako, unaona crypto itafanya vizuri sokoni, na tushaelezana mwanzo kuhusu namna gani unaweza kuijua crypto nzuri na sahihi kuwekeza. Kwa hiyo hapo ndio njia ya kwanza, buy and hold coin. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo unanunua, unatunza, baada ya muda fulani unauza. Twende njia ya pili. Njia ya pili sometimes ni ngumu kidogo kama una elimu sahihi, lakini ni moja wapo njia nzuri sana kuingiza pesa kwenye crypto. Hii ni kutrade crypto. Kutrade crypto. Trading inahusisha kununua na kuuza. Ni tofauti na njia ya kwanza. Njia ya kwanza yenyewe ni ununue na kuhold. Unanunua, una hold, baada ya muda fulani unanunua, unatunza, baada ya muda fulani unauza. Ila hii ya pili tunasema ni kufanya biashara, si ndio? Huku utapewa leverage, utapewa liquidation price, alafu unakuja mambo ya future trade. Maana unaweza kuingiza faida kwa kununua coin au kuuza coin. Kwa hiyo unaweza kupata faida, ni vile tu unavyo trade. Hii ni njia ya pili, inaweza kuingizia faida kwenye crypto, na lakini hii njia ni nzuri zaidi kama utafanya ukiwa umejifunza kutoka kwa watu ambao wanaijua vizuri, wamekupa elimu sahihi jinsi ya kutrade, jinsi ya kuchambua soko, jinsi ya kuchambua coin, ili usije ukatengeneza hasara, kwa sababu ni moja ya njia nzuri ya kuingiza pesa, lakini moja ya njia nzuri vile vile kupoteza pesa. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hii njia, hakikisha unapata elimu sahihi. Njia ya tatu ya kuingiza pesa kwenye crypto, hii nishawahi kuisema na leo tena nairudia tena, ni kufanya staking. Hii nilisema kama kipindi kile kama njia ya kuingiza pesa ukiwa umelala, kufanya staking. Sasa na yenyewe ni njia nzuri ya kuingiza wewe pesa kwenye crypto, kufanya staking. Kufanya staking za crypto, kutengeneza faida. Na una stake pesa zako, baada ya muda unakuwa unapata return ya faida ambayo ni ndogo ndogo. Staking nisha kuielezea sana, kwa kama hujui kuhusu kufanya staking, angalia video yangu ile ya staking utaelewa, lakini njia nzuri yenye kuingiza pesa kwenye crypto. Twende njia ya nne. Hii ni njia ambayo sasa naamini kila mtu yeyote anaweza kuifanya. Hii ni njia ya tusema kupata ajira za crypto au freelancing za crypto. Unatafuta kazi za kwenye crypto. Kwenye crypto kuna kazi nyingi sana, nyingi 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 mno. Unaweza ukawa developer, unaweza ukawa yaani nyingi, unaweza ukawa community manager, unaweza ukawa influencer, tumepata deal la kutangaza coin fulani, unaweza ukawa mwalimu. Yaani kuna kazi nyingi ambazo unaweza kupata ajira kwenye hizi project za crypto. Kwa hiyo hakikisha unatafuta Web3 jobs, utakutana na ajira nyingi ambazo zipo ndani ya Web3. Ina yenyewe ni njia nzuri ya kuingiza pesa, tena pesa nyingi sana, kwa sababu watu huku wanapata deal ambazo wanaingiza hela nyingi sana huku kwenye njia ya affiliating, not affiliating, njia ya Web3, sio affiliating, tusamee, njia ya Web3 jobs, yani unakuwa freelancer, unakuwa unafanya kazi za crypto, naomba ajira unafanya hivyo. Hii ni njia nzuri vile vile kukuingizia wewe kipato kwenye crypto. Twende njia ya tano na ya mwisho. Njia ya tano na ya mwisho ni airdrops, kushiriki kwenye airdrops. Kuna project huwa kabla zijaanza zinatoa airdrops, kuna project ziko katikati zinatoa airdrops. Kwa hiyo Hii inahitaji utafute project ambazo zinatoa airdrops, unashiriki, unafanya hizo challenge ambazo wanaweka huko, kwa sababu zinakuwa ni tofauti tofauti, unakuja unapata hizo free coin, kwa sababu airdrops ni free coin. Kwa hiyo unakuja unajipatia hela bure. Wewe kazi yako ni kutafuta hizo project na ufanye hizo challenge ili ukusanye hizo airdrops. Mwisho wa siku unakuja kujipatia coins bure. Na ni moja ya njia nzuri sana kuingiza fedha kwenye crypto, kwa sababu haikuhitaji uwekeze chochote. Zaidi zaidi wewe ni kuwekeza muda wako na uwezo wako kufanya hizo challenge ambazo nakupa. Ni moja kwa njia nzuri kama na yenyewe utaifanya kwa usahihi, kwa sababu airdrops na yenyewe zipo salama na ambazo zipo ambazo sio salama. Kwa ni muhimu uwe na elimu sahihi kuhusu iko unachoenda kukifanya, ila ni njia nzuri ya kukuingizia wewe pesa vile vile. Na hii ndio njia ya tano na mwisho kwa leo, lakini njia zipo nyingi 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 nyingi, na tutashare zaidi na zaidi na zaidi hizo njia. Nashukuru sana. Kama ulivyoona hapo, nimeelezea njia tano za kuingiza maokoto kwenye crypto, lakini njia zipo nyingi sana. Crypto ina uwanda mpana. Cha muhimu kikubwa lakini muhimu ni kupata elimu sahihi ya kitu gani unakifanya. Kwa hiyo hakikisha una elimu sahihi ya iko unachokifanya. Tafuta maarifa, weka, pata maokoto kwenye crypto, kwa sababu zipo njia nyingi. Nadhani next video kama sio yani video zinazokuja huko yoyote, nitakuja kuweka njia zenye hata tano ambazo unaweza kuingiza pesa kwenye crypto bila kuwa na mtaji. Nitakuja kuziweka huko kwenye video zijazo, lakini kwa leo acha tujifunze hizi njia. Ni njia nzuri sana za kuingiza maokoto kwenye crypto. Cha muhimu jifunze, anza kupigana ni kazi, usikate tamaa, mdogo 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 utaokota tu. Ya, ndio inavyokuwa. Muhimu usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment, kushare, chochote. Usisahau kusema chochote kwenye comment. Usisahau kunifollow kwenye social media. Usisahau kuangalia video zangu nyingine, zipo zina mafunzo mbalimbali, angalia, unaweza kupata chochote kitu. Mimi sio crypto, na kila siku nakwambia lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Hatuko kushindana hapa, tuko kushinda umaskini. We are one. Thank you everyone.